Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Niambie. Ni yeye. Ni yeye wa Septemba 25, ni yeye wa Oktoba 30. Mayele nganga nganga. Naomba leo tuongee mambo ya msingi. Naomba nisizungumzie timu ya ulisi. Naomba nisizungumzie Bata FC. Naomba nisizungumzie timu ya familia. Naomba nisizungumzie timu ya Mohamed. Sawa? Naomba leo niambie nizungumzie kuhusu Yanga kwa sababu juzi ndugu zetu tumewaona. Muda wote wanaomba Mungu hivi. Umetoka pale na kusalimia unajichua, umekomeza panado. Pasi 6 mkwaju, pasi 6 mkwaju. Leo pasi 10,000. Ni yeye. Leo umeona Chigonya chaulizwa wagenda wali wa, akaambia wali wa Kampala, Kampala where? Wapi? Iko ni Kiganda mzee. Kaulizwa bana Mike kwa gada, kashoka gada. Kwa mara ya kwanza leo Yanga hii unacheza nayo inakulazimisha kwanza kwa pasi. Ukikataa kitu, Yanga hii inakulazimisha kwa kubembeleza pa pa pa. Ukikubali kitu, Yanga hii inakupetipeti ukikubali kitu. Kwa mara ya kwanza leo Azam miaka 4 sija kumfunga uwanja wa Taifa. Nimemfunga. Mchana hapa niliwaambia leo nisipomfunga Azam goli 2 nakula visu. Yuko wapi eneo asubuhi hapa? Nisema nitakula visu. Kwa ahadi zangu mimi sio kama yule ambaye anaahidi. Akisema ati atavua nguo hawezi kuvua nguo kwa sababu kwa maana yake nakwambia hivi, kwa msimu huu bingwa ashapatikana mechi ya leo. Bingwa ni Yanga kwa mwaka 2021. Ni bingwa mwaka 68, bingwa mwaka 64, bingwa mwaka 71, bingwa mwaka 72, bingwa mwaka 75, 76, bingwa mwaka 86, bingwa 84, bingwa mwaka 91, bingwa 92, bingwa 93, bingwa 96, bingwa 98, bingwa 2011, bingwa 2012, bingwa 15, bingwa 16, bingwa 2021. Mara 28 nachukua msimu huu. Ni nani atakuja mbele yangu? Nimesema natoa dozi kulingana na umri. Natoa dozi kulingana na umri. Ukiwa mtu mzima, mtu mzima ameza panado ngapi? Mtu mzima ameza panado ngapi? Ni 2. Kwa hiyo ni mtu mzima zangu nimempa 2. Mtoto ameza panado ngapi? Mtoto ameza panado ngapi? Ndio maana Simba nipiga goli moja tarehe 24 kwa sababu ni mdogo. Kwa katika timu zote ligi kuu, timu ambayo nimefunga mara nyingi katika timu ni Simba. Kwa hawa nimewafunga mara 9 leo. Itapita miaka 10 na Mungu anaona katika hilo. Hakuna dokta kama mpira kama yule pale. Anakupa pasi zote. Mimi nasikitika kwa makani Faisal sitamuona. Huyu kama asipenda PSG anaenda Newcastle. Pila lile una katikati na Dr. Aucho. Fundi kweli kweli. Kuna kiungo namba 6 kama pale kama Aucho katika nchi. Namba 8 kama Aucho. Niambie. Ni nani?
Wanasema Kanuti kule.
Brother, acha masiala. Nilisema hivi Simba hii. Simba nilisema mechi ya tarehe 25 kuwa Simba imesajili watoto wa Coca-Cola, lakini Simba hajasajili watoto wa Coca-Cola. Simba wamesajili watoto wa Center na Umtashumta kuwa wale wa Coca-Cola wale hawana uwezo. Kanute hawezi kuweza kucheza na Dr. Aucho. Jiulize, Aucho ametoka wapi? Katoka Misri. Kanute katoka wapi? Mnaweza kulinganisha? Aucho kasajiliwa milioni 800, yule kasajiliwa milioni 100, unaweza kulingana? Kwa angalia mchezaji na hadhi yake. Usiweze kuniambia mchezaji wa milioni 70 kama kina Banda ukaja kulinganisha na mchezaji bilioni 1 kama kina Shabani Juma. Niambie leo katika kikosi bora cha Central Africa ambacho kilichotoka katika wiki hii, Dr. Faisal yuko kati pale. Niambie mchezaji gani wa Simba? Niambie katika msimu huu. Na leo nakwambia leo tarehe 30, tarehe 1 mchezaji bora wa NBC wa mwezi huu atakuwa Dr. Faisal. Hakuna.
Kwa sasa hivi tuna maombi mawili, mimi kama Akilimali Makame na maombi mawili kwa GSM. Ombi la kwanza ni makoti ambao kwamba tushaona baridi imeshatuzidi.
Kileleni kule Arusha.
Kileleni hakuna mtu wa kutusogelea. Afu kitu cha pili, ombi ambalo tunaliomba kwa kipindi hichi, tunaomba afanye mpango GSM tupate mechi ya kirafiki na Manchester United ya Uingereza.
Ya Ronaldo, Manchester Bruno.
Man U. Hiyo ya Bruno Fernandes na huyo nani na huyo Cristiano Ronaldo. Umeona, kwa sababu Yanga hizi haina level ya kucheza Afrika. Tunacheza Afrika kwa sababu tumezaliwa Afrika. Tunacheza Afrika kwa sababu sisi tumezaliwa Tanzania. Ila nina uhakika Yanga tukicheza na Manchester United, iwe Uingereza iwe kwa Mkapa, Yanga hii ya Bangala Aucho ndani atoki.
Litombo.
Bwana Manchester.
Atoki Mkapa, Manchester United mashetani wekundu.
Mwambie na mkoko ana namba. Mwambie na mkoko ana namba.
Yaani Bangala uko ndani, Aucho ndani, Juma Shabani ndani, Manchester atoki.
Atoki.
Tutashukuru sana mashabiki wa Yanga, GSM atakuwa ametutendea haki. Kama akienda kuwaomba Manchester tupigane nao mechi iwe Uingereza au hapa, kwa sababu Yanga hii hapa tuna kila kitu.
Au kesho asubuhi.
Ila Yanga inaondoka na ushindi mkubwa wa mabao mawili dhidi ya timu ngumu kama Azam FC. Nyinyi kama uongozi mnajisikiaje baada ya ushindi huu?
Kwa sisi tunajisikia tuna furaha kwa sababu malengo yetu tulishawaambia wachezaji kwamba matumaini yetu makubwa ni kwamba tuchukue ubingwa mwaka huu. Tukawaambia wachezaji na tukawaambia benchi la ufundi Benchi la ufundi na wachezaji wanatimiza malengo yao. Sisi kama utawala tunatimiza malengo yetu kwamba wale vizuri, wakae vizuri, wasafiri pamoja na kuweza kuwapa posho zao na mishahara kwa wakati, ndio yanatekelezeka na unaona wanavyojituma. Lakini kikubwa zaidi ni mashabiki na wapenzi na wanachama wetu wanavyoisupport timu yao. Nyinyi wenyewe mmeona wanavyoisupport timu yao, tumepata ushindi. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba wapenzi, washabiki na wanachama waendelee kusupport klabu na pia kuweza kuwaomba wanachama nani, kuwaomba wachezaji pamoja na benchi la ufundi waendelee kutoa maelekezo ambayo yanakuwa yanaleta matokeo chanya kama ambavyo tumeyapata leo.
Ulikuwa unaonekana unashangilia kabla hata mechi haijaisha. Ni furaha ilizidi?
Mimi nishasemaga hata Zanzibar kwamba Simba watu wezi tukawapiga, nikasema kwenye ngao ya hisani Simba watu wezi tukawapiga, nikasema Azam ana miaka hata 10 haifiki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ana miaka zaidi ya 80, anawezaje kutufunga sisi? Na tumedhihirisha leo. Alafu sio kama umemfunga kwa magoli ya ndondokela, umemfunga alafu umeonyesha mchezo. Unapiga pasi 39 ya 40 goli la pili. Haijawahi kutokea nchi hii, mtu hajaniambie. Pasi ya 39 ya 40 goli. Goli la pili imekuja pasi ya 40.
Wana Yanga wanatarajia ubingwa msimu huu, ubingwa wa 28.
Kwanza napenda nichukue nafasi hii niwaambie wana Yanga waanze kuvaa suti, kila mechi yetu wavae suti, waache hata hizi jezi, tuvae suti.
Uwanjani suti.
Suti. Kwa sababu kila mechi tunashinda. Asiye na suti basi avae jezi. Kama una suti yako vaa suti. Hii ndio Yanga Afrika tunaoifahamu sisi.
Waambie mashabiki ambao sasa wanatarajia makubwa kutoka kwa Yanga msimu huu.
Kikubwa ni kwamba tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Tumeanza na ngao ya hisani, nataka ligi kuu ya Tanzania bara na pia nataka tuchukue kombe la shirikisho kwa maana ya FA. Haya ndio malengo yetu. Lakini otherwise tuna kikosi kizuri, tuna kikosi ambacho kinaweza kukupa matokeo wakati wowote, matokeo ambayo ni ya mafanikio. Na tumeanza kama unavyoona tangu ligi kuu imeanza, tumecheza mechi moja ya ngao ya hisani tukamfunga Simba. Hii ni mechi yetu ya 4 tumeshinda. Tunakwenda mechi yetu inayofuatia na wanajeshi wale, najua hii tunashinda alafu tunaangalia msimamo. Wa kwanza nani na jirani yetu anashika nafasi ya ngapi? Sasa hivi jirani yetu anashika nafasi ya 7.
Okay, shukrani sana.
Sasa
Ila Yanga inaondoka na ushindi mkubwa wa mabao mawili dhidi ya timu ngumu kama Azam FC. Nyinyi kama uongozi mnajisikiaje baada ya ushindi huu?
kwa sisi tunajisikia tuna furaha kwa sababu malengo yetu tulishawaambia wachezaji kwamba matumaini yetu makubwa ni kwamba tuchukue ubingwa mwaka huu. Tukawaambia wachezaji na tukawaambia benchi la ufundi. Benchi la ufundi na wachezaji wanatimiza malengo yao. Sisi kama utawala tunatimiza malengo yetu kwamba wale vizuri, wakae vizuri, wasafiri pamoja na kuweza kuwapa posho zao na mishahara kwa wakati, ndio yanatekelezeka na unaona wanavyojituma. Lakini kikubwa zaidi ni mashabiki na wapenzi na wanachama wetu wanavyoisupport timu yao. Nyinyi wenyewe mmeona wanavyoisupport timu yao, tumepata ushindi. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba wapenzi, washabiki na wanachama waendelee kusupport klabu na pia kuweza kuwaomba wanachama nani, kuwaomba wachezaji.